A free and fair manner through our BMU networks.
Elders from three northern Kenya counties of Laikipia, Isiolo and Samburu have introduced a cultural approach to address insecurity caused by cattle rustling. The elders have been holding meetings across the three counties, with the latest taking place in Samburu, where they agreed to work together to curb banditry. Their approach focuses on dialogue and issuing warnings to Morans involved in the raids, which have led to deaths and property losses. As part of their resolutions, the elders plan to impose cultural sanctions, including cursing those involved in and suspending important rites of passage, such as initiation ceremonies for young men.
Naenda kuwaongelesha wa kijana, kila mtu aende kwao, unaenda kuongelesha kijana yao wache hii kitu kama hii, kwa sababu sio mzuri. Hii kitu tutamaliza sisi, tunaona kitu kama hiyo.
Tumeamua kwamba lazima hiyo rite of passage ambayo inaitwa Muget, sasa tunaelekea labda mwezi wa 8. So hiyo rite of passage tumesema hawatafanya mpaka wakiri na waamue kwamba hawatawahi kuwa na vitu ambao tunaona kama wazee, haswa kama kwenda upande ya Laikipia kwenda kupigana na wenzetu.
Nia ya wazee hawa ni kutafuta, kama vile mzee ameeleza mwanzo, mifugo iliyokuwa imechukuliwa ipatikane na irudishwe kwa wenyewe. Pia kuelekeza vijana wetu Moran jinsi ya vile tu, kwa sababu ukweli kuchukua mali ya mwenzako si halali kwa mila na pia kwa kisheria. Kwa hivyo ni jambo la busara sana, na mimi nawashukuru hawa wazee kwa kazi hii nzuri ambayo wanaendelea, na tutaendelea kushirikiana na wao.
All right, we take another break here on KTN News Desk. Kelvin Nyakundi is here. He's here with all the business news. He'll be making sense of all those shillings.